Haleluya, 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 haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Ni neema kubwa ambayo Mungu ametupa tena ya kurudi tena Shinyanga mahali hapa. Asubuhi nilimshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji kuona tunafaa tena kurudi mahali hapa kwa ajili ya neno la uzima na uponyaji wa maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mchungaji amekwisha kuomba, basi tuingie moja kwa moja kwenye neno. Amen. Asubuhi nilisema ya kwamba semina yetu ni semina ya maombi ya vita. Wangapi ni mara ya kwanza wananiona? Ya kwanza, ya kwanza tu. Hawa sasa itabidi tuwape salamu zetu. Amen. Ili nao wajijue ya kwamba wako ndani ya zile salamu. Amen. Shike mkono jirani yako. Hebu simama kwanza, simama. Shike mkono jirani yako, umwangalie usoni, umwambie Bwana asifiwe kamanda mwenzangu. Bwana asifiwe askari mwenzangu. Bwana asifiwe mwanajeshi mwenzangu. We ni askari halali katika jeshi la Bwana. Mahali hapa umekuja kazini, umekuja kupambana na Yesu uliye naye ni kamanda wa vita. Tumia damu ya Yesu, silaha ya vita. Tumia neno la uzima, silaha ya vita. Pambana mpaka kieleweke. Hama kwenye kuombewa ombewa, anza kujiombea. Pambana na shetani, pambana na wachawi, pambana na waganga. Kwa jina la Yesu pokea ushindi. Mtikise tena, mtikise tena, mtikise, mtikise, mwambie pokea ushindi kwa jina la Yesu. Amen. Tukae sasa. Si tuko sawa? Kwa hiyo hapo mwishoni tutazipiga katika ulimwengu wa roho. Amina. Semina yetu ni mwendelezo wa somo mahali nilipokuacha. Kwa wale mnaosikia kwa mara ya kwanza, kwa sababu nimeona mikono yenu, nitarudia kidogo. Tulijifunza kwa habari ya kushughulikia uhalali alionao shetani, na huyo shetani kuonekana kwake ni kwa sura na mfano wa nyoka. Uhalali alionao shetani, na huyo shetani kuonekana kwake kwa sura na mfano wa nyoka. Kwa njia ya ndoto, kuonekana kwake kwa njia ya ndoto, maana yake andika hizo ndoto na uziwe uwe unazirudia mara kwa mara. Ndoto za nyoka, kuonekana kwake, njia mojawapo ni kwa njia ya ndoto au kwa njia ya maono au waziwazi na anapotea, au anaonekana waziwazi na kumuua mara kwa mara. Lakini pia kuna nyoka wasioonekana kwa sababu ni tabia yao kujificha. Lakini pia kuna wakati kwenye hivi viashiria nilivyokupa vyote havipo, lakini ndani yako kunakuwa na sauti. Kunakuwa na sauti kila mara. Utakutana na nyoka, utamuona nyoka, nyoka yuko chumbani, nyoka yuko chooni. Yani kila mara ndani mwako kuna sauti, kuna sauti, kuna sauti kwamba nitakutana naye, nitamkuta, ni wa shetani, labda yuko chini. Yani kila mara ndani mwako unahisi. Haleluya, haleluya, haleluya. Tena kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ile ya 12 mstari ule wa kwanza mpaka wa 4. Kitabu cha Ufunuo Sura ile ya 12 ule mstari wa kwanza mpaka wa 4, tuanze kusoma. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wa kokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Rudia na mimi mstari wa 4. Turudie. Na yule joka na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa. Rudia tena, na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Kwa wale mliokuwepo nikukumbushe, tulimwangalia mwanamke kwa sura mbili. Sura ya kwanza, mwanamke kama mama. Yule joka amesimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Sura ya pili tulimwangalia mwanamke kama kanisa. Kanisa kwa sura mbili, maanake kuna AB. Kanisa kama jengo, yani hapa tulipo KKKT Ebeneza, tuna Wamoravian, tuna Waanglikana, tuna Wakatoliki, tuna huduma mbalimbali, tuna New Life, tuna zingine na zingine. Huyo naye ni mwanamke. Katika ulimwengu wa roho huwa ana mimba, anatakiwa kuzaa. Huyu mama tayari yuko labor ward, mahali pa kuzalia ni labor ward. Ila kule leba, Biblia inasema huyu mama alionekana ana mimba, analia, ana utungu na kuumwa katika kuzaa, maana yake iko vita. Kwa sababu ya nini? Joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa 7, amesimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili atakapozaa tu amle mtoto wake. Na lugha ya pili ya kanisa, tuliangalia kanisa kama mtu ambaye ni mimi na wewe. Maana yake wa baba wamo, wa mama wamo, watoto wamo, tumo kwa jinsia zote, ambao ni mwili wake Kristo. Yesu atakuja kulichukua kanisa. Tukiingia kwenye kundi la kanisa, sisi wote ni wanawake. Kwa katika ulimwengu wa roho, awe baba asiwe baba, anazaa. Katika ulimwengu wa roho ana mimba. Tuliangalia mimba kwa sura nyingi, tuliangalia watoto wazaliwao kwa sura nyingi. Kama na wababa wana mimba, maana yake si lazima akazaa mtoto, anaweza akazaa supermarket. Naongea na mtu hapa sasa, ili akizaa supermarket kama mtoto, shetani amle. Nikiongea kanisa ama New Life, huwa anazaa kwa injili, lakini vita kubwa ni shetani anayekula wale watoto wanaozaliwa. Na waombaji wale ambao huwa wanabebeshwa mizigo ya aina nyingi, iwe una mzigo na kanisa, una mzigo na taifa, una mzigo na ukoo wako. Ghafla katika ulimwengu wa roho majoka yanakutokea, na anaweza akatokea na vichwa vingi. Kwa nini anakuja saa ya kuzaa tu? Kwa nini asije mimba ina mwezi mmoja? Anajua yule mtoto, nguvu ya mtoto azaliwaye. Mwanamke kama mama, mwanamke kama kanisa, kanisa kama jengo, kanisa kama mtu ambao ni mwili wake Kristo. Amen. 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 Mstari wa 7. Sitaki kurudi huko nyuma maana nilipita kwa kirefu kwa siku 8. Mstari wa 7, alipoonekana yule joka Angalia kilichoendelea, tusome. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda. Rudia tena, nao hawakushinda, na mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Tuendelee. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani, hata mahali pake hapo alishwapo, kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, mbali na nyoka huyo. Nyoka akatoa, ongeza sauti, nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake ikameza ule mto aliyoutoa yule joka katika kinywa chake. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Na huyo nyoka kuonekana kwake, shetani kuonekana kwake ni kwa sura ya nyoka, kwa njia ya ndoto, maono. Maono ni waziwazi, anaonekana na kupotea, anaonekana na kuua mara kwa mara. Kuna nyoka wasioonekana, anaweza akaonekana na vichwa vingi, lakini pia anaweza akaonekana na rangi tofauti tofauti. Jambo la kuchunga sana, unamuona wapi? Ana mahali pa kuingilia tulipaita mlango, ana mahali pa kuishilia tuliita mahali pake pa kukaa. Ndio maana alipopigwa mbinguni, Biblia inasema na mahali pake hapakuonekana tena, ila walimshinda kwa damu ya mwana kondoo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mahali tunapoelekea kuanzia leo ni hapa pafuatapo. Tumia kiti cha enzi cha Yesu Kristo ulichopewa. Tumia kiti cha enzi cha Yesu Kristo ulichopewa kikusaidie kupigana vita, kikusaidie kupigana vita na viti vya enzi vya joka, kwenye mabano shetani, na watendakazi wake aliyowapa kiti chake kufanya vita na maisha yako. Nitarudia. Kwanza, mnajua nitakusanya notes Jumatano. Kwa wale wasioandika, mimi na wao. Kwa nini hauna mahali pa kuandika? Hapa umekuja kufanya nini? Yaani nikisema wasimame wenye Biblia, kesho nakwambia, kesho nitaingia mapema. Nataka kukuona una Biblia, nataka kukuona una daftari na kalamu.
Naongea kama mwalimu. Wewe umekuja kufanya nini hapa? Faida ya kuandika, ngoja nikwambie faida ya kuandika. Ukiwa unaandika kinanasa ndani. Usipoandika kinasi. Ndio maana darasani tulikuwa tunaandika. Yaani ukiandika huwa hakitoki ndani. Wewe unanitazama tu. Wewe sirudie tena. Umesikia? Tarudia tena. TUMIA KITI CHA ENZI CHA YESU KRISTO ulichopewa kikusaidie kupigana vita na viti vya enzi vya joka, kwenye mabano shetani, na watendakazi wake aliowapa kiti chake kufanya vita na maisha yako. Umenipata sawa sawa? Amen. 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 Nani nimemwacha? Nyinyi hamkusoma imla. Tafadhali fundi mitambo jitahidi kuandika, kipande changu kibaki ubaoni. Amen. Narudia, haleluya, haleluya. TUMIA KITI CHA ENZI CHA YESU KRISTO ulichopewa kikusaidie kupigana vita na viti vya enzi vya joka, kwenye mabano shetani, na watendakazi wake aliowapa kiti chake kufanya vita na maisha yako. Amen. Amen. Kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ile ya 13. Kumbuka tunapoyaona haya majoka, hii ni vita katika ulimwengu wa roho na sio vita nyepesi. Watu tuliona hapa si vita nyepesi, ni vita kubwa kubwa. Lazima upambane sana sana. Sijui niliwapa ushuhuda huu. Kuna dereva bodaboda mmoja alimleta mwanasemina. Wakati anakata kona, sijui hapo barabarani, akakutana na joka kubwa alipomshusha mwanasemina hapa. Nyoka mkubwa mkubwa mweusi, ana urefu wa kutosha. Wakapambana kidogo na yule bodaboda. Si bodaboda alizungumza, labda aliomba au alifanya nini sijui. Akapilingita na yule joka mpaka kwenye mtalo na pikipiki yake. Akafanikiwa kuchomoka, nyoka akabaki. Semina ya mwaka jana hapa. Sasa yule bodaboda akawa na ujasiri, akatafuta tofali la kumpondea yule joka, alikuwa mkubwa. Sasa watu wakajaa, wanapaki magari wakajaa, wenye pikipiki wakajaa, wanapigana na simu wakajaa, kukawa na kaumati fulani hivi kamejikusanya pamoja. Yule bodaboda anang'ang'ana kumuua yule joka ili aokoe pikipiki yake, aitoe mule ndani. Akafanikiwa, akamuua yule nyoka. Alipomuua, wale watu waliomzunguka wakampongeza, hongera sana, hongera sana, hongera sana. Yani wanampongeza, hongera, hongera sana, yani hongera sana, wakawa wanampa na maneno kadha wa kadha. Baadaye wale wananchi waliingia ndani, wakamtoa yule joka, wakamrusha juu ya barabara, wakaanza kumkatakata vipande vipande, wanatia kwenye ndoo. Sikwambia hadithi. Katakata yule joka, katakata yule joka. Mpambano uliokuwepo, waligombana kwenye kichwa. Waligombana kwenye kichwa, walizoa mpaka damu za yule nyoka, hakuna walichobakiza. Ikabidi waulize, ya nini? We hujui. Ukipandia shamba kipande cha nyoka, shamba la viazi, viazi vinakuwa. Unaweka kwenye kona pembe za nyumba. Hivi tuko salama kweli? Unaweka kwenye biashara. Walimpa lugha, kwa nini wanang'ang'ana kuchukua? Sasa mbaya zaidi, wakienda wakakata vipande vipande, wakatuchanganyia kwenye nyama tunazokula hotelini. Sikwambia hadithi. Ndio wanapandia mashamba, wanajengea nyumba, wanashindia kesi. Na wao wanasema Mungu kaonekana mapema.
Mzee kaonekana mapema. Walimpa lugha, hawakumwita jina la ule nyoka. Wakasema, mzee kaonekana mapema, babu kaonekana mapema. Hongera kwa kutusaidia kuua. Alafu akamwambia siku nyingine ukimuona usipambane naye. Huyu ni mzee, huyu ni babu. Sinaongea na watu hapa. Okay. Haya, nirudi kwenye Biblia. Ufunuo sura ile ya 13. Kumbe lazima kuomba sana. Kama kipande cha nyoka wanapandia shamba la viazi. Unaweza ukala kiazi, mandoto ya nyoka yakawa mfululizo. Anaweza akakutokea nyoka na kukimbiza, nyoka anaweza akakuuma. Niliwapa lugha nyingi sana semina iliyopita. Ufunuo sura ile ya 13. Ufunuo sura ile ya 13 tafadhali. Nianze na mstari wa kwanza. Tusome. Kisha nikaona mnyama. Ongeza sauti, rudia tena. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka, rudia tena, yule joka, yule joka, rudia tena, yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Weka pause kidogo. Yule joka akampa nani? Yule joka akampa nani? Tunamtafuta mtu hapo. Akampa nguvu zake, kwa wale mnaoandika. Yule joka akampa, kwenye mabano, mtu huyo nguvu zake. Yule joka akampa kiti chake cha enzi. Yule joka anacho kiti, ndiyo. Yule joka akampa uwezo mwingi. Ni joka anampa, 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 anampa. Kuna aliyepewa. Kuna aliyepewa nguvu, kiti, uwezo mwingi. Angalia sana ninapoelekea. Usione unamuona joka. Kuna mtu kapewa kiti chake ashughulike na wewe, afanye vita na maisha yako, apambane na maisha yako. Kiti akifanyagi kazi peke yake, lazima kiwe na wasaidizi. Lazima kiwe na wasaidizi. Usione unamuona. Usione unamuona. Mstari wa 3. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo la mauti likapona. Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule. Wakamsujudu yule joka. Hapo kingine, kipande kingine, wakamsujudu yule joka. Hapa lazima kushughulika na ibada zinazofanyika kwa njia ya sadaka. Kusujudia ni ibada. Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena. Weka pause kidogo. Nyoka amempa mtu kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Nyoka amempa. Kumbe nyoka huwa anawapa na vinywa vya kunena maneno makuu ya makufuru. Kadri tunavyoendelea nitaanza kukwambia namna ya kugundua watu wenye viti vya enzi vya shetani. Wana vinywa vya kunena maneno makuu ya makufuru. Naongea na mtu hapa. Akapewa uwezo huyo aliyepewa kiti cha shetani cha joka, akapewa uwezo Wa kufanya kazi yake miezi 42. Manake akipewa kiti anapewa na muda wa kufanya kazi. Kwa kila kiti cha enzi cha adui na watu wake alio nao wana muda wa kazi. Ule muda ukiisha huwa wanarenew mkataba. Amepewa uwezo wa kufanya kazi, kapewa na joka. Usione unamuona tu, usione unamuona tu, kuna sababu. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Aha. Akafunua kinywa chake huyo amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakaao mbinguni. Tena tusome hapo mstari wa 6 wa 7. Rudia tena. Kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Inatosha. Amepewa uwezo wa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Na huo uwezo aliopewa, amepewa juu ya kila kabila. Kabila lako limo. Jamaa ni ndugu wote wa ukoo wa baba na ukoo wa mama. Juu yao kuna kiti cha enzi cha yule joka. Kuna mtu amepewa kushughulika nao. Kuna mtu amepewa kufanya vita nao. Yupo, wapo watu. Shughulika na kabila. Kuna viti vya enzi vinashughulika na ndugu tu wa kuzaliwa. Kuna viti vya enzi vinashughulika na jamaa na lugha. Unaongea lugha gani? Na taifa, wale wenye mzigo wa kuombea taifa. Shetani na watendakazi wake. Tukizungumza juu ya watendakazi wake, tunazungumza juu ya wachawi alionao wote kwa idadi zao, waganga. Kama joka ana kiti, amewapa watendakazi wake hicho kiti, na hicho kiti kinashughulika na wewe, kinafanya vita na wewe. Halo, haleluya, haleluya. Wachawi, waganga, washirikina wanavyo viti, wapiga ramli, wasoma nyota, wapunga pepo, wapandisha mapepo, wabashiri, wasihili, walogaji, wote ni kuloga tu, ni kuloga tu. Kabla sijaja nilishuka kwenye ibada, binti mmoja akanikimbilia sana, akaniambia, mwalimu, tafadhali naomba uniombee, nina bridi na ni mjamzito, na nikianza kubridi mimba lazima iharibike, mtoto lazima afie tumboni. Nikamuuliza, wameshakufa wangapi? Wanne, maana hiyo ilikuwa ni ya tano. Nilipoanza kumpitisha kwenye toba juu ya joka, amesimama mbele ya mwanamke, kazi yake ni kula yule mtoto. Sasa kuna wakati majoka yalishaingia ndani ya watu. Kumbuka tulikotoka, naongea na waombaji hapa, limeshaingia ndani. Akasema, tangu natoka Njombe mwalimu, mimi nina nyoka na nisumbua kila nikibeba mimba. Joka likubwa limemtazama, tena limeachama, lina meno. Anasema njia nzima limenitazama tu, nimekaa kwenye basi limenitazama tu. Mama anaendelea kuvuja tu damu, imebidi asafiri kutoka Njombe. Kugusa nyoka yumo kweli. Ni kula tu, kazi yake ni kula watoto. Anaweza asile, lakini Biblia inasema yule joka akatoa nyuma ya yule mwanamke maji kama mto, afanye kuchukuliwa na mto ule. Anaweza akatoa chochote. Kwa kawaida hatunaga nyoka anayeweza akatoa mto wa maji. Hizi ni lugha za rohoni. Amen, amen. Kwa nini umuone nyoka shambani? Shamba alizai. Ni lugha ya rohoni. Kwa nini umuone nyoka kwenye banda la kuku au la ng'ombe? Kuku wanaanza kufa, ng'ombe wanaanza kufa, nguruwe wanaanza kufa, na umepambana naye tu kwenye ndoto, anakwenda kupiga ulichozaa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Joka amewapa viti. Joka akampa kiti chake cha enzi. Nani? Ndio tunatafutia hapo. Nani kapewa nguvu zake na uwezo mwingi afanye vita na watakatifu na kuwashinda? Maarifa yanapochelewa ya neno la Mungu, wewe kujua namna ya kupigana vita ulio nayo, lazima shetani akushinde kwenye hiyo vita. Ndio maana wengi hapa majoka yalikuwa yanaonekana, tunashindwa vita. Unashindwa vita. Anaweza akaingia ndani ya mtu ukamwona anazunguka, kuna mahali ameishiria, amekaa, anafanya vita kutokea pale. Haleluya! Nini maana ya kiti? Nini maana ya kiti? Nini maana ya kiti? Maana ya kwanza ni kukaa. Hiyo ni lugha ya kawaida kabisa, ili tukianza kuomba ujue kiti lazima ukae. Hiyo ni lugha ya kawaida kabisa. Lakini lugha nyingine kabisa sasa ambayo itakusaidia sana, kiti maana yake ni nafasi ya uongozi, nafasi ya utawala, nafasi ya kumiliki, ni nafasi ya cheo kwa ngazi fulani. Kiti ni nafasi ya uongozi. Kwenye mabano weka neno kiongozi, kule mwishoni weka neno mtu. Kama kiti ni nafasi ya kutawala, maana yake kuna mtawala, ni mtu huyo, ni mtu huyo. Kama kiti ni nafasi ya kumiliki, maana yake kuna mmiliki, yupo mmiliki. Kama kiti maana yake ni cheo kwa ngazi fulani, tunaongea habari ya mtu. Halo, haleluya, haleluya. Katika tafsiri zote nilizokupa, hawa wote lazima wawe na maeneo, lazima wawe na maeneo waliopewa kutawala, wawe na maeneo waliopewa kumiliki, wawe na maeneo waliopewa kuongoza, wawe na maeneo waliopewa kwa ajili ya vyeo. Ni nafasi. Hizi ni lugha za rohoni, ni nafasi. Shetani anapata nafasi, watu wake wanapata nafasi ya kutawala, wanapata nafasi ya kumiliki, wanapata nafasi ya kuongoza, wanapata nafasi ya kuwa na vyeo ndani ya maisha yetu na kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Kuna namna ambavyo, nikupe mfano wa kawaida kabisa. Amen, amen, amen. Ukiangalia viti nilivyo navyo hapa mbele, amen, hata nisipokupa tafsiri, ukaangalia moja kwa moja utasema kile ni kiti cha, simenielewa eh? Ni kiti cha, ni nafasi ya juu sana katika ulimwengu wa roho ambayo amepewa na Mungu kwa ajili ya kanisa, na anakuwa juu ya makanisa yote yaliyoko Shinyanga, juu ya wachungaji wote, parishweka wote, naongea na watu hapa, juu ya washarika wote. Yeye ndio final say. Kwa shetani akikuletea watu wenye viti vyake, vita yako ni kubwa, na anaweza asikuletee mtu mmoja, akakuletea wengi. Ila Biblia inaniambia shetani anao uwezo wa kutoa viti, manake viti anavyo, anacho kiti kama amewapa watu. Usione tu naliona hilo joka hivi hivi kwenye familia. Yuko ambaye amepewa kiti cha kukalia ili autese ule ukoo, asumbue maisha ya watu, awatese watu. Kazi yao ni kuloga tu. Sasa nilikwambia Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni yule joka alipoonekana. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Chanzo cha vita hii kiko kwenye kitabu cha Isaya. Ngoja nikusomee kidogo. Isaya Sura ile ya 14. Isaya sura ya 14. Nianze kusoma mstari wa 13. Isaya sura ile ya 14. Hii ni wiki ya tofauti sana. Amen. Yaani shetani kila aliyepewa kiti na joka wiki hii kiti chake hakitaonekana na yeye mwenyewe hataonekana. Kwani wewe uko tayari kuendelea kutawaliwa namna hii? Ukoo, kabila, familia, mtaa? Haiwezekani. Haiwezekani. Kadri tunavyoendelea nitakupa kazi tofauti tofauti za viti kibibilia. Utashangaa sana sana. Kuna usharika mmoja nilikuwa sitaki kusema. Walinisimulia vitu vingi. Mchungaji anasema hakuna kitu ninakianzisha hapa kinasimama. Vinaenda vinakufa. Yaani ukianza kinakufa. Wamembana mchungaji kona zote. Yaani usharika usiokuwa miaka na miaka. Yaani wakati mchungaji ananisimulia, kamati inanisimulia, maana wananiwekaga kati, wanaanza kunijaza. Mama hapa kuna hili, mtumishi hapa kuna hili, mtumishi hapa kuna hili, we need help, tunahitaji msaada. Nikasikiliza wanaongea, wana kamati, viongozi wa fellowship, viongozi wa jumuiya wanaongea. Nikamwambia tuweke mkesha, tuanze na mkesha. Tukaanza na mkesha kweli. Usiku huo nikashughulika muda mrefu sana na viti vya enzi vya shetani. Joka amewapa watu vile viti kufanya vita na lile kanisa. Tuliomba mpaka asubuhi. Ndani ya kuomba wakapatikana vijana kama 7. Kumbukumbu yangu inaniambia walikuwa kama 7. Walilipuka mapepo kuwapeleka kule ndani. Nilivyoweka black ili watu wanywe chai, ndio nikaanza kupata taarifa ya wale vijana. Walikuwa wote wa kiume. Kila mmoja nilimhoji na wakasema hatukujua kama tutakuja kushikwa kwenye huu usharika. Na wazazi wao wapo, ila wazazi wao hawajui kama watoto wao wana viti vya enzi vya shetani. Sasa mmoja alinichosha kabisa, akasema mimi wakati napewa kiti na yule joka, nikamwambia ulipewa wapi? Nilipewa kuzimu. Sasa sitaki kueleza sana aliendaje, habari itakuwa ndefu. Alipokaa kwenye kiti akaambiwa wewe utashughulika na kwaya kuu peke yake. Wewe sasa mimi nimekabidhiwa madhabahu. Nakwambia hali nani alikuwa na vita isiyoisha palishiweka. Ai, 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 alipigika palishiweka wa lile kanisa. Ana majanga mfululizo. Kanasema ni mimi. Ehe, wewe? Akasema mimi nimepewa kuzuia mikesha na watu kuokoka. Akasema aha. Wewe? Akasema mimi nimekabidhiwa Sunday school. Kila mmoja alieleza kazi yake. Kuna waliobana praise ilibanwa kweli kweli. Hakuna kuolewa. Wanazaa tu. Yaani ndoa, kanisa halina ndoa, kuna ukavu. Ai, ai, ai. Nikamwambia mchungaji, weka mkesha mwingine. Hii, weka mkesha mwingine. Kumbe maombi ya muda mrefu yatafukua kitu. Amen. Sema amina. Biblia inasema akapewa kufanya vita na watakatifu. Kwa nini haendi pengine anang'ang'ana na watakatifu tu? Ni kibibilia, sio mimi. Wote tumesoma neno. Wote tumesoma neno. Muda wa kazi ukiisha wanakwenda kulinyuka sadaka ya ng'ombe. Mungu atusaidie sana. Kila kiti kina kazi. Shetani na watendakazi wake wana kazi za kufanya. Hawaendaki kushughulika na pengine, wanashughulika na watakatifu. Akiweko kwenye familia wameokoka 4 5, watapambana na hao hao tu. Wakitafuta kwenye kabila hili ukina nao wameweza kuwa wanapambana na hao. Yaani wanatafuta watakatifu ndani ya kabila, ndani ya lugha, ndani ya jamaa, ndani ya taifa. Mwanamke kama mama, mwanamke kama kanisa, kanisa kama jengo, kanisa kama mwili wake Kristo.
Halo? Ngoja tuone mambo haya yalianzia hapa. Isaya sura ile ya 14 mstari wa 13. Tusome. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Weka pause. Kabla hajawa shetani aliitwa Lucifer. Alikuwa malaika anayeongoza sifa kwenye madhabahu ya Mungu. Kwa malaika wote tuwasomao kwenye kitabu cha Ufunuo walikuwa chini yake, yeye alikuwa juu yao. Akaanza kusema moyoni mwake, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Kwenye notes zako natafuta neno nitakiinua kiti changu juu ya. Nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Lakini angalia kilichoanza kutokea. Lakini sema lakini utashushwa mpaka kuzimu. Sema amen. Tumeona ameongea juu ya kiti kimeinuka juu. Ghafla wanaanza kumsemesha yeye, utashushwa, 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 utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Wao wakuonao watakukazia macho, watakuangalia sana wakisema, je, huyu ndiye aliyeitetemesha dunia? Huyu ndiye aliyetikisa falme, aliyeufanya ulimwengu ukiwa, akaipindua miji yake, asiyewafungua wafungwa wake waende kwao. Amen. Nimekupa neno la kumshusha. Nimekupa neno la ashushwe. Ashushwe. Nikupe mstari wa 12. Hebu nipe mstari wa 12. Isaya hiyo hiyo mstari wa 12. Jinsi ulivyoanguka, lugha nyingine hiyo. Amen. Tumepata lugha ya pili, kuanguka. Sema kuanguka. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Hapa tumepata lugha mbili. Aliangushwa kutoka mbinguni na akakatwa. Mahali unapomuona, nimesema kuonekana kwake ni kwa sura na mfano wa nyoka. Wapi unamuona? Kwenye ndoto. Ndoto ipi? Ana tabia ya kuweka juu ya, juu ya, juu ya, ili aweze kumiliki na kutawala, ili aweze kuongoza. Hawezi kukumiliki na kutawala. Amepata nafasi, amepata nafasi, kapata nafasi mahali. Amen. Amen. Kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 18. Lazima kuomba. Lazima kuomba. Yaani lazima kuomba. Luka sura ya 10 mstari wa 18. Akawaambia, nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Alivyokuwa anazungumza kule kwenye madhabahu ya Mungu, Mikaeli na malaika zake wakasema no. Ndio Biblia inasema kukawa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Biblia inasema hawakushinda na mahali pao hapakuonekana tena mbinguni, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Zilipigwa jamani, tukisikia maombi ya vita, yali walipigana. Biblia ituambiwa walitumia muda gani, masaa mangapi, lakini walihakikisha mahali pake hapaonekani tena. Sasa tumegundua ana watu wake na amewapa viti. Haijalishi Na sisi tuna kiti cha Yesu chenye nguvu kuliko vitu walivyo navyo. Haleluya, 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 haleluya. Kitabu cha Ufunuo. Bado kidogo nitaanza kuomba. Naweka msingi. Yaani wiki hii tutaomba. Mwambie jirani yako, wiki hii utafanya maombi ya vita. Amina, amina. Ufunuo sura ile ya pili, tupate mfano kidogo kibibilia. Ufunuo sura ya pili mstari wa 12 mpaka wa 13. Na kuwekea msingi. Haiwezekani majoka kila mahali kwenye familia majoka. Kumbe tulishughulika nayo mwaka jana, leo tunashughulika na viti vyao. Hii swali ya kawaida, si hali ya kawaida. Vita ya rohoni ni ngumu usipojua maarifa ya kwenda nayo kibibilia. Amen. Biblia inasema, hebu tusome wote. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika haya, ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Najua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu. Hapo mbona tumepunguza kusoma? Turudie tena, ongeza sauti. Najua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu. Hapo akaapo. Kwa shetani alipokaa kwenye kiti, nani akauawa? Antipa. Tena alikuwa shahidi wa Mungu. Hii tunaambiwa ya kwamba hawakushughulika na hicho kiti, walikaa kwenye kiti kwa ajili ya kumuua Antipa tu. Wanaambiwa wale watu wa lile kanisa, kwa nini hamjamwombea Antipa, shahidi wangu mwaminifu wangu? Shetani alipokaa kwenye kiti alimuua Antipa. Akikaa kwenye kiti na watu wake anaua. Sasa nikizungumza habari ya kiti cha shetani cha huyo joka na watu wake aliyowapa, wakikaa kwenye kiti kazi yao ni kuua tu, afe fulani. Kwenye hiki kiti walienda na jina la Antipa, anafanya vita na watakatifu. Kuna tofauti ya nyoka kuonekana ndani ya mtu, figo zikafeli, yani zikafa. Figo zinaweza zikafa, lakini mtu ajapo. Umeona lugha hizo tofauti, si ndio? Lakini sasa akionekana kwa kiti chake na watu wake amewapa, figo zitafeli na mazishi ya yule mtu. Mambo mawili. Antipa aliuawa, japo ni shahidi wa Mungu, japo amelishika jina la Bwana, hakuwa na maarifa na ufunuo, na washarika wa lile kanisa la Pergamo hawakumbeba yule mtumishi wa Mungu ipasavyo. Sasa Biblia inatuambia hapo akaapo shetani, Antipa alikufa katikati yenu. Wakikaa kwenye viti ni kuua, ni kuua tu. Sasa Biblia inasema shetani alikuwa muuaji tangu. Mimi nakwambia wale watoto saba, wale vijana saba waliniachia maswali ndani ya moyo wangu yasiyo na majibu. Kila mtu alikuwa anaongea kazi yake. Kila mtu aliongea kazi yake. Kila wakikosekana waombaji. Ndio maana nimeanza kwa kukwambia hivi, tumia kiti cha enzi cha Yesu ulichopewa. Nataka nikupe kidogo alafu tuombe. Andika kiti cha enzi cha Yesu nilichopewa. Kiti cha enzi cha Yesu nilichopewa. Nataka kuanzia tulipewa lini? Kiti cha enzi cha Yesu ulichopewa. Endelea kuandika tena, ninacho kiti, yani nina uhakika hiki kiti cha Yesu Kristo ninacho. Yani nakutafutia hiyo lugha, nina uhakika kiti cha enzi cha Yesu Kristo ninacho, nina uhakika. Hiyo ni statement yangu ya pili. Statement ya tatu, omba ukiwa umeketi kwenye hicho kiti. Hii vita unaimaliza haraka. Omba ukiwa umekaa kwenye hicho kiti, kwa sababu tumepewa. Nina uhakika ninacho, nina uhakika ninacho, na kitapigana vita upande wangu. Sema amina. Ninacho, tunacho, tulipewa na Baba, tunacho. Kama shetani yule joka anawapa watu wake viti, na sisi tunacho. Sasa tofauti yetu sisi na wewe na yeye ni hii ifuatayo. Kitabu cha Waefeso, Waefeso sura ile ya pili kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 6. Waefeso, tofauti yetu na wao kwenye viti ni hii ifuatayo. Waefeso sura ile ya pili mstari wa 4, wa 5 na wa 6. Mstari wa 4, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, tusome wote. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, rudia tena, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Hiyo ndio tofauti yetu na wao. Yeye amewapa akawaingiza kazini, sisi tumeketishwa pamoja naye. Sema amina. Sisi tumeketishwa pamoja naye. Kwa hiyo ushindi ni lazima, kuwashusha ni lazima, kuwakatilia mbali ni lazima, kuwaondoa ni lazima. Sisi tumeketishwa pamoja naye. Kama tungekuwa tunapata picha, yani mahali Yesu amekaa, umenielewa eh? Pata hiyo picha, mahali Yesu amekaa baada ya kufufuka kwake. Biblia inasema tuliketishwa pamoja naye, tulipaa pamoja naye, tulizikwa pamoja naye, tumeketishwa pamoja naye juu sana katika ulimwengu wa roho. Mahali Yesu ameketi na mimi nimekaa. Sikiliza, sio kwamba tumekaa mtu na jirani. No, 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 no. Hatujakaa mtu na jirani. Yaani pale pale kwenye kiti na mimi niko pale pale. Sema nacho kiti cha Yesu Kristo, nimeketishwa pamoja naye, na hicho kiti kitapigana vita upande wangu na kumshinda adui shetani kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba ukiwa umekaa kwenye kiti kwa kukiri mstari. Hakikisha, yani usipambane na kiti hujakiri mstari. Kiri mstari alafu anza kutembea rohoni. Haleluya waombaji. Nakupa mstari mwingine, Waefeso sura ya kwanza. Waefeso sura ile ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 23, mistari michache. Waefeso sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa 17. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Amen. Kumbuka Amemweka mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho pamoja na sisi. Sema pamoja na mimi. Aha. Mstari wa 21. Tusome. Juu sana kuliko ufalme wote, sema amen. Na mamlaka na nguvu na usurutani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali na katika ule ujao pia. Tulipowekwa juu katika ulimwengu wa roho, Biblia inasema juu sana, tuko juu ya falme zote za shetani, tuko juu ya mamlaka zote walizopewa, tuko juu ya nguvu zote walizopewa, tuko juu ya usurutani. Usurutani ni vyeo, ni vyeo walivyosomea. Unajua kwamba ufalme wa giza unazo shule zao, wana shule, wanasomea shuleni, shule kabisa, zipo shule zao, zipo. Anasoma certificate ya uganga au ya uchawi au ya ushirikina au ya utambuzi au ya usomaji wa nyota. Wana level, wanaanza na certificate, wanakwenda kwenye diploma, wanaingia kwenye masters, wanaingia kwenye nini kinafuata, mpaka anafika kwenye uprofesa wa uganga na uchawi. Biblia inasema haijalishi tulipoketishwa pamoja naye juu sana mkono wa kuume wa Mungu Baba, sisi tuko juu ya vyeo vyao. Sema amina. Nitakapoomba kwa kusoma mstari nikaketi pamoja na Yesu, hakuna namna nisimteremshe kwenye hicho cheo. Naongea na waombaji hapa. Tuko juu ya usurutani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali na katika ule ujao pia. Amen. Mstari wa kama upo unaofuata ni wa mwisho, 22. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, aliyekamilika kwa vyote katika vyote. Wewe sio mtu wa kawaida, ila unajidharau mno. Yaani tungesha waporomosha kitambo, tungesha washusha kitambo, na mahali tunapowatoa na viti vyao. Biblia inasema nilimuona shetani akianguka kama umeme kutoka mbinguni. Alishushwa kwa speed. Kwa nini wameandika kama umeme? Yaani umeme unavyosafiri kwenye njia zake ndivyo ambavyo atashushwa hivyo hivyo kama umeme kutoka kwa yeye na kiti chake, yeye na watu wake, yeye na wasaidizi wake, yeye na mapepo aliyo nayo, yeye na wachawi wake na waganga wake na washirikina wake aliyokuja nao. Ameweka kiti chake juu ya, kwa kufufuka kwake Yesu tuko juu yake. Amen. Yaani Yesu asingelikuja duniani, shetani angetamba sana. Atukuzwe Mungu wa mbingu na nchi. Biblia inasema Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Walio upande wetu ni wengi kuliko wao. Aliyeko ndani yako ana nguvu kuliko wao. Biblia inasema kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Na mahali nililetewa pepo lenye vurugu, limeshapiga watu huko lilikopiga. Yaani yule mtoto alikuwa na nguvu. Hapa ananitaja tu Grace wewe, we Grace wewe. Nakwambia wakasema tumpeleke yake yeye huyo mwalimu. Nakwambia wakamleta. Nilikuwa niko madhabahu naombea wengine. Mtumishi, huyu hapa anapiga, ana mkono hataki. Nikamtazama akanikunjia ngumi. Nikamwambia you want to fight? Akaniambia yes. Nikamwambia okay. Nikamwambia mimi sita fight na wewe. Nikakiinua kiti cha Mungu juu yake nikamwekea, aligalagala magalagalo makuu. Nikamwambia surrender vita. Akadondoka chini pa, akainuka. Nikamwambia inuka mama, nenda nyumbani kwako. Amen. Nina Nafasi, kiti ni nafasi, sema amina. Ni nafasi juu ya sisi, tuko juu sana, tuko juu yao, wao wako chini yetu kwa jina la Yesu. Amen, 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 amen. Sasa nataka tuingie kuomba. Mimi ndo nitakuongoza kwa sehemu. Amina. Kesho Mungu akinipa neema nitakusogeza tena kidogo ili tuweze kuomba kwa muda wa kutosha. Amina. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hakupenda maisha yao hata kufa. Nitarudia tena Ufunuo sura ya 13 kabla sijaomba. Ufunuo sura ya 13 mstari ule wa kwanza. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vilemba vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Tusome tuanzie yule joka. Yule joka, ongeza sauti. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo. Mstari wa saba, mstari wa saba. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Shetani alipoketi kwenye kiti chake cha enzi, Antipa alifanya nini? Aliuawa. Antipa akauawa, akafa, akazikwa, na alikuwa shahidi wa Mungu tena mwaminifu. Haijalishi huyu joka amewapa watu wangapi kiti chake, nguvu zake na uwezo mwingi wapambane na sisi, na sisi tumeketishwa pamoja na Yesu katika kiti chake. Haleluya, haleluya. Mshike mkono jirani yako umwambie saa ya mapambano imefika. Saa ya mapambano imefika. Saa ya kupambana imefika katika jina la Yesu. Amen. Tusimame. Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kunikomboa. Wastahili. Uliacha, toa sauti
enzi yako
na mamlaka
na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutukomboa.
ukashuka, Wastahili.
Wastahili.
Baba, uliacha
Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni,
ukashuka,
ukashuka kutukomboa.
Wastahili.
Wastahili.
Baba, uliacha
Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutukomboa.
ukashuka, Wastahili.
Wastahili.
Uliacha
Uliacha enzi yako, uliacha enzi yako
Baba wa rehema, mwenye uweza na nguvu ndani ya maisha yangu, juu ya kila ufalme, juu ya kila ufalme wa shetani, malaika zake, watenda kazi alio nao, nasimama mbele zako, ninaomba toba na rehema. Nirehemu e Bwana, nisamehe Bwana, nirehemu e Bwana, nisamehe Bwana kwa habari ya dhambi nitendazo, nilizowahi kutenda, ambazo hizo dhambi zilimpa shetani kwa sura ya nyoka kutesa maisha yangu, kufanya vita na maisha yangu. Baba nirehemu, Baba nisamehe kwa kila ibada niliyoifanya, niliyowahi kuifanya kwenye malango ya familia, kwa uganga, kwa uchawi, kwa ushirikina, dhambi zote ambazo shetani alipata uhalali kuingia kwenye maisha yangu, uchumi wangu, baraka zangu, ndoa yangu, watoto, mafanikio. Na huyo shetani alikuja, alionekana kwa sura ya nyoka. E Yesu, mwana wa Daudi, nirehemu tena. Damu yako inatakasa, damu yako inaosha, damu yako inasafisha. Nisafishe mwili wangu, moyo wangu, nafsi yangu katika ulimwengu wa roho, na muondolea uhalali shetani na viti vyake vya enzi na wachawi wake na washirikina wake na viti vyao, mapepo, majini, nguvu za giza, wasoma nyota, wapiga ramli, wanaonitesa, wanaonitaabisha, walio maadui, wamepewa viti vya enzi na huyo joka ili wapambane na mimi, ili washindane na mimi katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, wewe unazo nguvu juu yao, wewe una nguvu juu yao. Nami natamka neno hili, ulifufuka pamoja nami, ulipaa pamoja nami, umeketi pamoja nami kwenye kiti chako cha enzi chenye nguvu, chenye mamlaka, chenye uwezo ndani ya maisha yangu. Nakitumia hicho kiti juu yao wachawi wote, waganga wote, washirikina wote. Sikia neno hili, na achilia malaika wa vita kila mahali viliko viti vya enzi vya shetani, vya huyo joka, vimeinua vita kwenye maisha yangu kwa nguvu niliyopewa kwa kiti cha enzi cha Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Kuanzia sasa, kuanzia leo hii, sasa hivi, kwa jina la Yesu, na waporomosha, na washusha, na waporomosha, na washusha, na waporomosha, na washusha. Haya, endelea, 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 endelea. Bado sijasikia watu wakiomba. Endelea, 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 endelea. Kamata shusha, kamata shusha, kamata shusha, kamata shusha, kamata shusha, kamata shusha, kamata shusha. Bado, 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 bado. Oh, riandeleleboshekerebosa, riandeleleboshandiri mandarabakaya. Waliopewa viti vya enzi vya huyo joka ili kusumbua maisha yako, ili kuua mume wako, watoto wako, biashara yako, maisha yako, figo zako, tumbo la uzazi, kila unachoanzisha kinakufa. Waliopewa kukalia hicho kiti wasikie tangazo hili jioni ya leo. Tunawatelemsha, tunawashusha kama umeme, tunawadondosha, tunawatelemsha, tunawashusha, tunawaangusha, tunawadondosha, tunawatelemsha, tunawaangusha, tunawadondosha. Waliopewa kiti, waliokalia kiti cha huyo joka katika ulimwengu wa roho, wa familia unayotoka, kabila unalotoka, mtaa unaotoka, kanisa lako, watoto wako, mume wako, Yako yafe, wanaloga wito wako ufe, wanaloga shamba life, wanaloga maisha yako yafe, mume wako afe, familia ife, maono yako yafe, wito uliopewa ufe. Kandiliandarabashaya ayayayayayayaya yapaparika taraba yapapanderebeko yakikirianderebo shata yandereboshika raba. Na huyo shetani kuonekana kwako ni kwa sura ya huyo joka, kwa njia ya ndoto, waziwazi anapotea, waziwazi unaua mara kwa mara. Alionekana akajificha, majoka wasioonekana. Kila mara unahisi utakutana na nyoka, utaumwa na nyoka. Pambana! Ndio, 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 ndio. Hicho kitu umekalia kina mamlaka juu yao. Hicho kitu umekalia kina nguvu juu yao. Hicho kitu umekalia, hicho kitu umekalia, kiti cha enzi cha Kristo Yesu nilichoketishwa pamoja naye juu sana katika ulimwengu wa roho. Nasimama e Bwana kwa ajili ya kanisa hili, kwa ajili ya mwanamke huyu, kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya watoto hawa katika ulimwengu wa roho. Na waporomosha wachawi na viti vyao, na waporomosha waganga na viti vyao, na waporomosha wanga na viti vyao, na waporomosha walogaji na viti vyao, na waporomosha, na waporomosha, na wadondosha, na waangusha, na waporomosha, na waporomosha, na waporomosha, na wadondosha, na waangusha chini ya panderebekorobosa. Endelea, bado, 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 bado. Kaya mashatarabako. Mikaeli, kamata, kamata kwenye mtaa, kamata kwenye malango ya familia, kamata wanaologa kanisa, kamata wanaozuia uamsho, kamata wanaozuia asiolewe, kamata walioachilia mauti, kamata, kamata, adondoshwe, adondoshwe huyo, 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 ndio, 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 huyo, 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 huyo. Usinyamaze hata kama nimenyamaza. Haiwezekani vita hii ni ya muda mrefu namna hii. Alipokaa kwenye kiti chake shetani na watendakazi alionao, Biblia inasema Antipa alikufa. Kuna akina Antipa wamesha kufa. Hatukusimama kuomba ipasavyo. Pambana, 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 pambana. Wakamshinda yule joka na malaika zake kwa damu ya mwana kondoo. Tunawateremsha, tunawashusha chini, tunawatoa na viti vyao tunavitoa kwenye maisha yako, familia yako, biashara yako, juu ya watoto wako, juu ya nafsi yako, juu ya tumbo la uzazi, juu ya mwili wako, juu ya mume wako, juu ya biashara, juu ya kampuni yako, juu ya maisha yako na wale unaowaombea. Poromoka! Tamka neno la kuanguka. Bado, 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 bado. Tamka neno la kuanguka. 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 Tamka neno la kuwashusha. Tamka neno la kuwadondosha. Tamka neno la kukatika vipande vipande. Tamka neno la kuanguka. Tamka neno la kuwashusha. Tamka neno la kuwaporomosha. Tamka neno, tamka neno, tamka neno. Mwambie Baba, kiti chako kipigane vita upande wangu. Endelea, bado, bado, bado. Kirinda rabakaya lakosha tapa lakikila makapa lakendira bakoro lakamainda raborobo roborende rebekoria ramainda rabako asheke paria asheke paria apandira bako. Tamka neno la kuanguka, tamka neno la kudondoka, tamka neno la kuporomoka, tamka neno la kuanguka, asiinuke tena. Tamka neno la kudondoka, asiinuke tena. Tamka neno la kuporomoka. Shetani alishushwa na kiti chake. Shetani aliangushwa na kiti chake. Shetani alidondoshwa na kiti chake cha enzi kilichowekwa juu yako, juu ya mume wako, juu ya watoto, juu ya biashara, juu ya uchumi, juu ya watoto, juu ya maono. Mwanamke kama mama, mwanamke kama kanisa, kanisa kama jengo, kanisa kama mtu. Omba
Kwa jina la Yesu, endelea kuomba, tamka kuporomoka. Hicho.
Kiti kilichokaa kwenye familia, kwenye ukoo wako, kwenye ndoa, kwa watoto, hicho kiti na huyo joka, tamka kuporomoka, nguvu yake iporomoke, uwezo wake uporomoke, utawala wake uporomoke. Hicho kiti kamata, kamata, kamata ulimwengu wa roho, kamata hicho kiti na aliyekalia hicho kiti awe mganga, mshirikina, mpandisha mapepo, mlogaji na majoka yake, mwambie leo, jioni ya leo tunakamata hicho kiti chako na wewe joka na uliyekalia na kazi zako, tunaporomosha, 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 tunaporomosha viti vilivyokaa kwenye mtaa, viti vilivyokaa kwenye vitongoji, viti vilivyokaa kwenye ukoo wako, kwenye familia yako, tamka kuporomoka, poromoka, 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 vinaporomoka. Kamata, poromosha, kamata, poromosha, kamata, poromosha, kamata, poromosha, vinaporomoka hivyo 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 viti vya enzi vya joka kwa damu ya mwana-kondoo kwenye ukoo wako. Tembea, tembea, kamata kwenye ukoo, kamata kwenye mtaa, kamata kwenye familia, kamata kwa ndugu yako, kamata kwenye hiyo ndoa, kamata kwenye kanisa. Hivyo viti vya enzi vimekaa muda mrefu, vimetutawala muda mrefu, vimetutesa kwa damu ya mwana-kondoo. Naambia kamata, poromoka, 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 poromoka. Angusha, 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 angusha viti vyao, angusha, angusha. Inaanguka hicho, inaanguka hicho, kinaanguka hicho, hicho kiti cha enzi cha yule joka na vyote alivyo navyo vinaanguka, vinaporomoka, vinaanguka, vinaporomoka, vinaanguka, vinaporomoka, vinaanguka, vinaporomoka, na ngome zao zinaporomoka, zinaanguka. Rapako rabandarabako, hivyo viti vinaporomoka, vinaanguka, vinaporomoka, vinaanguka, vinaporomoka, vinaanguka, vinaporomoka, vinaanguka. Rapandorobo. Yeah, yes. Rapako, viti vinaporomoka, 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 vinaanguka, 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 vinaanguka. Pita kwenye mtaa, kamata, poromosha. Pita kwenye ukoo, kamata, poromosha. Pita, pita. Robosara rapakura nakoriasaka ramandoroboko, popote vilipokaa, popote waliposimika, popote walipoweka, rimandarabako, tunaporomosha, tunaviangusha, tunaporomosha, tunaviangusha. Kamata, poromosha, angusha, kamata, poromosha, angusha, kwa damu ya mwana-kondoo. Rapako. Lazima vianguke, lazima vianguke.
Yekereboshenderebosa, yekereboshenderebosa, yakiririndaраmakaya.
Rapako kerapako.
Kwa damu yenye nguvu, kwa damu yenye uweza, kwa damu yenye mamlaka, kwa damu yenye uweza, kwa damu yenye mamlaka katika ulimwengu wa roho, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Vinaanguka, vinaanguka, vinaporomoka, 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 vinaporomoka kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Achia, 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 achia.
Rapako, poromoka, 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 poromoka. Jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu. Anguka, anguka, anguka kwa damu ya mwana-kondoo.
Korobo shenderebeko rabobobobo shataraba yekeindiri mandaraba yokorobo shekerabaya yakikiri ya masata ya painderebo shekarabayanda akamainderebe shikenderebekora akikila panderebeko ndani ya familia yako, ndani ya kabila lako, ndani ya uchumi wako, ndani ya maisha yako, yakori andarabakaya ya manderebo shakaraba ya mandiribokorobosa yekeri andarabako,
Rapako. Vinaporomoka, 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 vinaporomoka kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Kamata sadaka yako.
Leo nimeweka msingi, nimekupa mtaji wa neno la Mungu kwa mistari ya kutosha. Ukifika nyumbani usilale usingizi mpaka asubuhi. Lala, weka alarm, amka, soma baadhi ya mistari, panda juu yao. Shetani alisema nitakiinua kiti changu juu yao. Nitakiinua kiti changu juu yao. Maanake alikiinua. Kamata sadaka yako. Kwa sadaka hii nataka utamke neno moja tu. Amen. Kila kiti cha enzi kilichoinuliwa juu ya maisha yangu na kiangusha tena. Amen. Amen. Kuna watu bado wamekaa. Inuka na sadaka tafadhali. Tumezoea kutoa sadaka siku maalumu tu. Kwa somo hili kila siku tutakuwa na sadaka maalum. Kila siku tutatoa sadaka. Kesho nataka uje umeandika majina ya wachawi. Naongea na watu hapa. Majina ya waganga, majina ya washirikina. Hata kama unahisihisi wewe mwandike. Kiti cha enzi cha Mungu kitatoa majibu. Naandika kabisa kwenye familia, kwenye ukoo wa baba, wale tunaowajua na tusiowajua. Amen. Unaenda kwenye ukoo wa mama, unakuja kwenye mtaa, unakuja kazini, unaangalia alikoolewa dada, alikoolewa kaka, alikooa kaka, unaenda unafuatilia. Amen. Tutakiweka kiti cha mzee wa siku juu yao na wale wanaosumbua sumbua usharika huu, na nyinyi mnaotoka masharika mengine. Ndio maana kila siku tutakuwa na sadaka maalum na kila siku tutapewa bahasha. Sema nimeelewa. Sema Bwana Yesu, nainua sadaka yangu juu ya madhabahu yako, naiambatanisha na damu ya Yesu ile ile iliyomwagika pale msalabani. Kwa sadaka hii ninaangamiza ibada zote zilizofanyika za huyo joka na kiti chake cha enzi, na sadaka zikatolewa, majina yetu yakatajwa, ili tufe kabla ya majira ya Bwana. Kwa damu ya Yesu, kwa sadaka hii, hiyo mauti ninaibatilisha, hiyo ibada ninaibatilisha, maneno yao ninayabatilisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Kiti cha enzi cha shetani, cha huyo joka na watu waliowapa, akawaketisha juu yake, akakiinua hicho kiti juu ya maisha yangu, juu ya uchumi wangu, juu ya watoto, juu ya ndoa, juu ya baraka. Kuanzia sasa, ewe kiti cha joka na watu waliopewa, kwa sadaka hii na damu ya Yesu, natamka